Pointi ngapi mpaka sasa hivi kileleni?
73. 73. Nani mwingine kileleni mwenye pointi 73? Tumepiga boli safi, lisio na makando makando. Yes. Okay, sawa sawa. Karibuni.
Endelea, endelea.
Umeelewa? Tumetembeza boli safi lisiokuwa na makando kando, kila mtu ameridhika. Watanzania ndio walikuwa wanasubiri burudani kama hii. Sio watu tunaangalia kabumbu kapu, ndondo kapu, marefari sio anafanya maamuzi yao. Hii mechi haina makando kando. Niambieni, kuna penalty imetolewa? Waandishi,
Kwani penalti si makosa ambayo wanafanya timu pinzani, Uchebe?
ile ya Kapombe, ile ya makosa mpinzani yote.
Eh?
Refa anamnongoneza, kajidondosha kwenye 18 niweke penalty. Ni makosa ya nani hayo? Sawa? Ile ni mipango imeratibiwa kwamba tufanye hivi Simba awe bingwa. Sisi tunasema hivi, tunahakikisha safari ya kuwa bingwa iko pale pale. Hatushushwi daraja, umenielewa? Na hatupokonywi pointi.
Sasa nyinyi mmesema hamchezi, ubingwa mnapataje?
Nataka nikwambie, Zamalek na Al Ahly mechi ilichezwa. Nakuuliza Misri.
Kuna mtu alipo pointi 3.
Ngoja, Misri, Zamalek na Al Ahly mechi ilichezwa.
Mechi kucheza lakini taratibu zilifuatwa.
Taratibu nakuuliza.
Taratibu zilifuatwa, Uchebe.
Taratibu. Siko taratibu zilifuatwa. Ngoja, sisi tarehe 8 mechi tulipeleka tukupeleka uwanjani.
Hakukuwa na chochote ambacho kinaendelea uwanjani, Uchebe.
Nakuuliza. Haya, nakuuliza. Naomba
Mlikuwa mpo na nani uwanjani mlipofika?
swali zuri, naomba nikuulize. Aliyesababisha kuahirishwa kwa ile mechi ni nani?
Nijibu kwanza, mlipeleka mechi timu uwanjani, mlikutana na malesman, mlikutana na makocha, mlikutana na nani kule?
Sikiliza, naomba nikujibu. Naomba nikujibu. Mifano iko hai, sawa? Kuna timu zinaishia airport na zinapewa alama 3. Uongo kweli?
Kuna timu
Zinaishia airport na zinapewa alama 3. Uongo kweli?
gani hizo?
Ngoja. Ngoja. Hebu kafuatilia kwenye kombe la ili la kafu. Umenielewa? Kuna timu ilishia airport, nimesahau sasa hivi kidogo. Ila kwa wakati mwingine nitawapa data, sawa? Mnisamee kidogo. Timu ilishia airport. Ghana na Libya, safi. Wewe mwandishi, nina zawadi yako. Umenielewa? Na zawadi yako. Naomba stop. Ghana na Libya hawakufika uwanjani na timu ikapewa nini? Matokeo alama 3, si uongo kweli? Vitu vipo. Mimi nimeenda hadi uwanjani pale, nimefika. Utaratibu wa kwamba usipofanya mazoezi yako ya mwisho haifanyi mechi isichezwe. Uongo kweli? Haya, Simba alitumia kanuni gani ya kusema hajafanya mazoezi ya mwisho apewe alama mchezo uahirishwe?
Wewe mpe mshikie. Mpe mshikie.
Ngoja. Haya, hivyo hivyo. Naomba niwape vitu ambavyo tuende taratibu. Sawa waandishi, mmetaka tufanye vitu ambavyo Watanzania waenjoy. Twende taratibu kwenye mchezo ambao tumesema wana Yanga hatuchezi. Mtu wa kwanza kulalamika alikuwa ni Simba kwamba amezuiwa kufanya mazoezi kama mjibu wa kanuni unavyoelekeza, na aleti timu mpaka aliyewafanya Simba usipate haki yao adhibiwe, sio? Si ndio ilivyosema ile taarifa ya Simba? Tunakuja sisi wana Yanga leo, si bodi ya ligi ilivyoahirisha, tukakubali twende, tumeahirisha. Uchunguzi si umesema unaendelea, mnapisha uchunguzi. Je, na leo nauliza Watanzania, je, majibu ya uchunguzi nani amepewa? Majibu ya uchunguzi nani amepewa? Hatujapewa. Haya, je, aliyesababisha kuharibika kwa ule mchezo amechukuliwa hatua gani?
Uchebe.
Ngoja taratibu, naomba nimalize. Je, aliyesababisha kuahirishwa kwa ule mchezo amechukuliwa hatua gani? Watanzania nataka wajue. Je, mmepanga tarehe ya mchezo mwingine, hatima ya viingilio wa mchezo ulioahirishwa kwa wadau wa mpira au mashabiki waliotoa vile viingilio, mmechukua hatima gani? Mmechukua hatua gani? Mmetangaza kitu gani? Watanzania wana majibu? Au waandishi mna majibu?